Nicheka.
Juma, Juma.
Oh, Bi Maria. Vipi? Mbona unakuja bila taarifa yoyote?
Hiyo ndio salamu.
Basi nisamee mimi, habari yako.
Juma, hivi haya ninayoyasikia mtaani ni ya kweli au ni maneno ambayo yanataka kuniumiza masikio yangu na kuniharibu akili yangu?
Mpenzi wangu Mariam, kuna mengine au yale yale?
Unapenda kujisahaulisha kwenye jambo unalolifahamu. Juma, acha ufuska basi. Hivi unafahamu majambo unayoyafanya yote mimi ninayo? Badilika. Acha umalaya Juma.
Mariam, mimi maraya?
Ndiyo wewe malaya.
Hapana Mariam, umenikosea. Tena umenikosea sana Irugani. Sio mzuri kwa upande wangu. Yaani kifupi umenitukana. Alafu Mariam, wewe ni mwanamke pekee kwangu. Hakuna zaidi yako. Nakupenda sana Mariam. Eh? Kwa nini unapenda kusikia maneno ya watu? Kuna vitu vingine unawasikiza, wengine unaachana navyo.
We Mariam umfahamu wala umjui. Ila Mariam ni mtu chizi sana. Yaani katika wale watu ambao hawana akili, Mariam ni mmoja wapo. Usitake nionyeshe makucha yangu wakati huu mfupi Juma. Tafadhali nakuomba. Narudia tena. Usitake nionyeshe makucha yangu.
Mariam, nikuulize swali. Hivi ushawahi kunifumania siku moja ndani? Au kunikuta na msea njiani nimesimama naye naongea naye? Ushawahi kunikuta naye? Jinsi gani ninavyokuheshimu mpenzi wangu. Nakujali. Hebu achana na mambo bwana.
Anyway Juma, kwa sababu unajua mimi nakupenda. Na ndio maana upendo wangu unaofanya kama fimbo kwako. Unanichapa nao kila wakati. Kiukweli nimetoka nyumbani nikiwa na ghadhabu sana na wewe. Ila nimekuja hapa kwa sababu nakupenda. Umenipa maneno matamu, hasira zangu zote zimerudi nyuma. Juma, nakuomba, narudia tena. Kitendo unachokifanya nisikisikie wala kisijirudie. Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi niko naelekea hapo barabarani mara moja. Na kutafuta mboga na kupika ugali.
Sawa basi tuongozane kwa sababu nikaende pale kwa mami.
Ila kingine Mariam, ni za wivu. Yote kwa sababu ya wivu hayo.
Bila hivyo mimi naweza nikaishi bila wewe. Kinachonichanganya wewe usi wako.
Au ndo mapenzi, wivu ndio sio mapenzi ya kweli.
Haki ya Mungu jamani.
Bwana vile.
Unajua mke wangu, kiukweli kabisa vitendo alivyofanya bwana huyu mimi sijaridhika navyo, na kwangu haviingia akilini abadan. Ugomvi wa mimi na bwana huyu zinaa,
Wewe unatakaje?
inabidi uowe.
Mzee Majengo, huyu kuoa itakuwa ngumu.
Kwa nini
Unambana sana. Yaani umembana ana hata uhuru. Eh? Kile anachokifanya kafanya, kile anachofanya kafanya. Unafikiri ataoaje? Eh?
hivi? Kama ingekuwa huyu ni mtoto wa kike alafu mambo ya kijinga anayofanya, wewe ungechukuliaje?
Ah, mimi ningechukulia yuko sahihi tu.
Eh?
Eh. Kwa sababu najua ile mara hapa, mara hapa angeniletea baba wa maana tu. Na mimi angenitoa katika hali niliyokuwa nayo.
Na isitoshe iko ni kidume bwana. Nini kumbana bana?
Hiki eh? Ujue nimeshapata maonyo mengi kutoka kwa wazee wenzangu, bwana mkanye mtoto. Mambo anayofanya sio mazuri, atakuja kuingia nyumba sio. Halafu itakuja kuwa tatizo. Sasa wewe subiri atakayomkuta huyu, wewe ndio utalia, sio mimi. Ninachokueleza kiko hivyo.
Dua la kuku.
Huyu mwana alimpati eh. Wareno anakuambia bora moventa minuto. Mpira dakika 90. Sasa tutauangalia mchezo anaocheza. Bana endelea hivyo hivyo kwa sababu kibali unapata kwa mama yako. Wewe endelea hivyo hivyo.
Alipuuzia, akaona muda anapotezewa. Juma, Juma, wasikilize wazazi wako. Juma, Juma, usipuzie wazazi
Kwa hiyo kaka ndio hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakaa na shemeji yangu, nitazungumza naye. Lakini tatizo kubwa ni nini hasa?
Tatizo kubwa, shemeji yako anambana sana mtoto. Yaani akiwa na mahusiano hapa anaenda anabomoa. Akiwa na mahusiano hapa anaenda anabomoa. Eh? Sasa kwa nini anambana bana hivyo mtoto?
Sasa shemeji yangu anataka yeye au vipi? Anataka Matala?
Wewe unacheka nini? Ninachokuambia kingine, unachosema wewe kingine.
Mwanawe anachukua mchumba, nia yake si ndio aoe? Yeye anaenda kuharibu pale, anataka nini? Kama wewe mwanamke amtakie yeye.
Wewe Matala, umri huu niolewe Matala mimi. Wataka nife? Hiyo roho mbaya yake tu alokuwa nayo. Yaani shemeji yako ana roho mbaya sana. Sijui mtoto amemchukia, sijui hata anachomchukia yule mtoto mimi sielewi.
Hilo bwana nasema limekwisha. Mimi nitazungumza naye vya kutosha, hili jambo mimi nitalimaliza tu bila wasiwasi. Sawa.
Juma, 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 Juma,
Mwami.
Juma ni mtoto pekee
Bwana, kwa jambo nataka nikueleze au nikuulize. Mazingira bwana Juma sasa hivi na mimi hatuendani. Hii imepelekea mpaka dada wako ndani ya nyumba hatuelewani vizuri kwa sababu ya bwana Juma. Sasa sijui taarifa hizo ushazipata au hujazipata, na kama umezipata labda umezipata pataje hizi?
Hizi habari mimi nimezisikia, nikaona sina budi nikutane na wewe ili tuyazungumze. Lakini hizi taarifa nimepata, wewe ni mkorofi shemeji yangu, tena mkorofi kweli kweli. Yule mtoto unamnyanyasa, unamsema, hata akija mgeni wake wewe unafikia kumfukuza. Na nikuhakikishie, kama unashindwa kuishi naye, nipe mpwa wangu niondoke naye, na uwezo nikakaa naye vizuri. Sijui unanielewa
Nielewe mwamu nachokizungumza. Mimi sina ugomvi na Juma. Mimi sina ugomvi na dada yako. Ila nina ugomvi na matendo ya Juma. Mimi ndo nina ugomvi naye makubwa sana. Mimi shida kubwa sana Juma aoe. Kuliko zile njia ambazo anazopita sio njia sahihi. Juma heshi kuchukua visichana vya watu. Ile 200 anayoipata na pale alipotengeneza kile kibanda, basi ndio ishakuwa tatizo, ishakuwa balaa, ugomvi mkubwa unaanzia hapo. Mpaka mimi na dada yako ndani ya nyumba hatuelewani, haki zangu kimsingi mimi sizipati kwa dada yako kwa sababu ya Juma. Mimi sina ugomvi kabisa na Juma. Shida yangu kubwa aowe.
bwana shemeji? Inawezekana na dadangu naye adabu hana.
Sasa ninachokuomba, kaa na mpwa Juma, kaa na dada yako, zungumza nao, kwa sababu dada yako ameshafikia hatua anamwambia Juma wazi wazi, hey, wewe kidume tembe kona upita we lamba, sio hivyo. Hii lugha kumfundisha mtoto ni nyimbo kumwimbia mtoto.
Mimi nimekuelewa.
Naam,
Nachokwambia niachie mimi. Huyu dadangu nitazungumza naye, na huyu Juma huyu kama hajafundwa nitamfunda mwenyewe.
tumemaliza. Nitashukuru vizuri sana.
Unanielewa? Mimi nakwenda.
Malizia hapo, ruksa iko wazi.
Basi mimi natoka.
Asante bwana.
Juma, Juma,
Dada, mimi nimekuja lakini nimeongea mengi sana na shemeji. Na shemeji yangu nimemuelewa vizuri sana nini anataka. Lakini wewe dadangu humuelewi. Na wewe mwanao Juma naye hamuelewi. Shemeji yangu anataka Juma aoe. Sio leo na mtoto wa huyu, kesho na mtoto wa fulani. Leo na mtoto wa huyu, kesho na mtoto wa fulani. Hiyo sio tabia nzuri. Unanielewa dada?
Nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Kwamba sasa hivi wewe umekuwa nyoka mwenye vichwa viwili.
Mimi nyoka?
Ndio. Upo huku na huku. Ina maana umeshatuama kabisa sasa hivi. Uko kwa shemeji yako au sio?
Lazima ni upande wa shemeji yangu kwa sababu anasimamia haki na anachotaka yeye mwanawe aoe, sio kudanga. Je, angechukua mtoto wako ungekubali? Ungelizika? Eh? Hayo sio maisha ndugu yangu.
Na sisi tupo kwenye haki. Kwani Juma kafanya neno gani? Eh? Kubadilisha wanawake, yupo katika uchaguzi. Anachagua mwanamke yupi sahihi. Yaani kama vile mtu ukienda sokoni, unachagua nazi mpaka uipate nazi iliyokomaa. Sasa akurupuke tu kurupuka tuletee koroma humu ndani. Tunalikunaje kunaje?
Sasa yeye atajuaje kama ili koloma au ili dunduka? Analijuaje?
Ndio hivyo, Juma yupo katika uchaguzi. Pindi akipata mwanamke anayefaa ataoa.
Anachagua hivyo eh?
Ndio maana.
Mara mwanamke huyu, mwanamke huyu ndo anamchagua. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Chochote kikitokea usije nyumbani kwangu. Baki na mtoto wako, baki na mumeo. Mimi naondoka zangu. Unanielewa dada? Sawa.
Sawa kaka, na nimeamini. Yaani nimeamini kabisa. Ha. Mimi nilikuwa najua kizuri kula na nduguyo. Kumbe wewe tena umekuwa kigeugeu. Ah, ama kweli mbaya wako ndugu yako.
Mimi mbaya wako. Sawa. Kama mimi mbaya mimi nakwenda.
Juma, Juma,
Mama Juma. Mama Juma. Mimi nataka kujua kwanza. Lakini sasa hivi mpaka maleo ndani ya nyumba hayapo. Ugomvi wetu mkubwa hasa kitu gani?
Ina maana haujui. Unajisaulisha ili uonekane msaulifu. Eh?
Nisikilize nikwambie. Wewe mimi ni mke wangu. Nimekuoa kwa pesa na pendo langu. Lakini haya mengine yanayokwenda sijajua hapa mwanzo mwisho utakuwaje. Kwa sababu mpaka sasa hivi hata sielewi sawa sawa, ndani hatuelewani, ukumbini maandamano, nje basi vurugu tupu. Hapa na kwa kuwaje? Hivi ugomvi ndio kuhusu huyu mtoto au kuna jambo lingine hasa?
Ndio huo kuhusu mtoto. Wewe unaona ugomvi huo mdogo?
Tambua yule mimi mwanangu na wewe mimi mke wangu, na nimekuoa kwa sababu nipate tulizo la nafsi yangu. Lakini kwa madhila na matengenezo unayokwenda nayo unayonitengenezea, nakueleza hivi, mimi kuanzia leo hii yule mtoto mimi sitomsema kitu chochote kile, nitamwacha huru kama alivyo. Yaani nitamwacha huru tu, afanye tu anavyotaka. Nikikuta pale na nikimkuta pale na mke wa mtu, mimi simwambii kitu chochote. Mimi hata kama nitamkuta labda piga hata na dada yake moja kwa moja, mimi simwambii kitu chochote, nitamwacha tu hivyo hivyo. Hata nikikuta na baka kuku, mimi hata siongee kitu chochote. Itabidi ninyamaze tu kimya. Basi biashara imeisha, ili mradi mke wangu furahi, usichukie, mistaki, ukasirike.
Sasa mimi naona hapo unatususia mimi na mwanangu. Mimi na mwanangu.
Sina maana hiyo. Sina maana kwamba eti ninakususia wewe na mwanao, hapana. Isipokuwa tu ni kwamba tupo pamoja na tutaendelea kuwa pamoja, ila tu katika swala zima la kunyanyua tena mimi ulimi wangu kumuonya bwana yule, hicho kitu kwangu hakipo na hakitakuwepo, na kama nitasaba sasa mizimu ya nyumbani itanikumbusha. Lakini sitaki mke wangu uchukie, nataka mke wangu ufurahi, uwe sawa sawa, ufunguke, mambo yaende sawa sawa, tucheke, tutaniane hivyo. Ida.
Ah, kama hivyo Nashukuru kama hivyo. Tutakuwa pamoja kwa kila jambo.
Wala usio na wasiwasi wote.
Kweli.
Ndio ninavyokuambia hivi.
Juma alijaliwa, Juma alipewa mali, wazazi wake wakamshauri kuhusu swala la kuoa, lakini
Ndio mjomba, habari za hapa?
Habari za hapa kwema, tusuko upande wako.
Safi, habari za maendeleo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kama unavyoona.
Naona mambo kidogo siku hizi sio mabaya, alhamdulillah.
Ni kweli kabisa.
Nipe taarifa, kuna mpya gani?
Mimi mjomba kiukweli sina mpia wote. Labda kwa upande wako tu wewe mjomba.
Mimi namshukuru Mungu mzima. Nikasema leo niende kwa mjomba yangu, kama una chochote kitu unipe ili kiniziki, kama una 2000 3000 ili
Ndio. Mjomba tena. Mjomba Kwa vile mjomba wangu haina shida. Mambo ya mjomba ni mama.
Alhamdulillah. Siku zangu lua mimi nimezaa mtu.
Hilo usijali mjomba. Hiyo hapa mjomba.
Asante jomba. Mwekundu mjomba.
Mimi ndio mjomba.
Nashukuru bwana. Sasa mimi nakwenda, lakini na jambo moja. Nilikutana na baba yako akanambia kidogo, toka ulivyopata nyumba yako mwanetu umebadilika. Umekuwa mgoni. Umekuwa kila mwanamke wa kwako wewe. Mzuri wako, mbaya wako. Mjomba, kama unafanya majambo, mimi nimefurahi, lakini badilika kidogo.
Unajua ni mjomba? Hayo mbona unaongea yuko sahihi kabisa ni. Lakini kwa nini baba anafanya kama hivi? Ananibana bana sana. Aliyakomi mtu wa kiume najielewa najitambua. Aniache. Kuna vitu kumkataza mwanawe mtu akiwa mwizi, akiwa bashoga, ipo tayari kusimama kuongea mambo kama hayo. Mimi mtu wa kiume nilijali. Na swala la kuwa mjomba, nipo njiani kutafuta, ndio natafuta.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Baba yako bado anakupenda mwanawe, ndio maana anataka utafute mke ili akuolee.
Kuna kipindi anapokuja nyumbani kwangu, akimkuta mwanamke ndani, anamfukuza.
Kama una majambo fanya. Hata mimi mwenyewe enzi zangu nilikuwa enzi zangu nilikuwa nafanya hayo majambo, unanielewa vizuri? Lakini mjomba umekuwa umenilisi nyando za mjomba. Kwa nini naitwa kapu? Sasa nikwambie, fanya kiutaratibu. Mimi mjomba, acha nikafanye mamkuli kidogo. Nashukuru mjomba.
Sawa mjomba, karibu tena. Na haya.
Juma, wasikilize wazazi wako. Juma, Juma, usipuzie wazazi wako.
Baba, najua nimekukosea sana. Tena sana. Nahitaji msamaha wako babangu. Nimekuja kukuomba radhi.
Kuomba msamaha sio tatizo. Unaweza kuomba msamaha, ukaomba msamaha, ukaomba msamaha, ukaomba msamaha, lakini bado matendo yakawa yanafanyaje? Yanajirudia pale pale. Hilo sio tatizo. Na wala usifanye makosa kwa kutegemea msamaha upo, hicho kitu hakipo. Kwa nini mimi na ugomvi na wewe? Mimi sina ugomvi na wewe ujue. Ugomvi wetu mkubwa mimi na wewe, sitaki mambo ya zinaa. Kuzinizini watoto watu bila sababu ya msingi, hicho kitu mimi sikipendi. Hata Mungu anachukia. Hata katika maadili yetu hicho kitu hakipo. Oh, amke. Alafu angalie, je, mimi nitaendelea kuwa nanongwa? Wewe ukioa tu mimi mwenyewe sina tatizo, lakini hii mipango hii hapa mimi siitaki.
Sawa baba, nimekuelewa. Ila kuna kauli moja ambayo umenitisha. Hiyo nitafute babangu na wakati baba ni wewe. Na hakuna mwingine zaidi yako wewe babangu. Na hata utafuta babu mwingine.
Yaani ndio unaloliogopa wewe hilo. Nimekwambia kwa maana kubwa. Ujue hata konda unapopanda katika gari yake, inapasa kwanza umwambie kabisa bwana, mimi na nauli pungufu au mimi nauli sina kabisa. Yule atakuelewa na atakusikia. Atakusikia na atakuelewa. Sio unapanda katika gari alafu hata nauli huna, alafu matokeo yake unaambiwa leta nauli, unaanza kuvimba kifua. Mimi sio tu mimi. Wewe unaweza? Lakini ukipanulia kile ugomvi hakuna. Na mimi hata mimi hapa Ukioa, mimi sina ugomvi wala sina tatizo. Mimi niko tayari hata kuuza shamba hili hapa, kalipigilia mbali ni bei, kenda nikakuolea mke. Ukakaa na mkeo vizuri tu. Alafu angalia, je, mimi nitaendeleza balaa langu au kwa kweli itakuwaje?
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya unavyotaka wewe. Na nakuahidi haitajirudia tena.
Kanuni ya kuelewa ni kusikia. Kwa kuwa ushashika kanuni ya pili, hakuna tatizo. Mimi sina tatizo juu ya hilo ujue. Yaani sina tatizo kabisa. Ila kama utayafuata yale ambayo mimi ninayoyataka, mimi sina zuri.
Nimekuelewa baba.
Usipuzie wazazi wako.
Bicheka. Naona unafagia, una taarifa yoyote?
Taarifa?
Eh.
Taarifa gani?
Nimemkuta Juma kafunga, kakamatwa kafungwa kabisa na polisi hivi.
Juma?
Eh.
Kwa kosa gani?
Mimi mwenyewe sijui, nimemkuta tu huko kakamatwa.
Juma, Juma, Juma,
Na habari bwana.
Kwema mama, alhamdulillah.
Hali vipi? Ha bwana, mbona hivyo mbio mbio, safari ya wapi?
Mimi naenda kituo cha polisi.
Kuna nini?
Sinaenda kumfuata mwanao bwana Juma. Una taarifa?
Juma?
Eh, Juma wako.
Taarifa za Juma kiukweli kabisa. Juma mimi bwana nishamalizana naye kwa kila jambo. Na nishamwambia kabisa, wewe bwana fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu, basi iko hivyo yani. Sasa kuna taarifa za Juma kulikoni?
Mimi bwana kanipigia dada yangu. Bwana mpwa huku kawekwa ndani. Kawekwa ndani. Kuna jambo gani? Ananiambia oh, sijui jana alichukua mwanamke, alilala naye. Mwenyezi Mungu bwana akafikia wakati wake yule mwanamke kafa ndani. Ndio hivi ninakuja ninawahi kituo cha polisi.
Aha. Ujazo taarifa ndo kwanza unaniambia. Mimi hata kichwani mwangu hazipo. Na sifahamu kitu chochote. Basi hongera yake. Mimi nachozungumza tu kwamba hongera yake kwa sababu alichokihitaji ndicho ambacho alichokipata. Hapo mimi siwezi kuwa na mazungumzo mengine yoyote.
Hii imekuwa mzuri kwa sababu bado nimekukuta wewe na wewe ndio mzazi. Basi tena tufuatane tukamtoe mwanetu.
Nisikize mwamu. Hilo swala ikalishughulikie. Kwa sababu mimi kwanza mpaka nijadili na kichwa yangu. Tukikubaliana basi nitakupa majibu. Kama tukubaliana basi, kwa sababu kwanza kuna shughuli zangu kidogo na kwenda kuzifanya hapo mbele safari hapo, zikikaa sawa tu basi nadhani tutaonana. Lakini kweli mwamu, wewe nenda tukashughulike nao, hata sio na wasiwasi. Kwa sababu nawe yule mwanao.
Unamwamu? Kwa hiyo utakuja au?
Lakini Juma alipuuzia, akaona muda anapotezewa. Juma, Juma, wasikilize wazazi wako.
Haya.
Juma, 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 Katika familia yake Juma alijaliwa, Juma alipewa mali, wazazi wake wakamshauri kuhusu swala la kuoa, lakini Juma alipuuzia, akaona muda anapotezewa.
Kaka. Baba Juma. Baba Juma eh. Mtu anatuona hivi tena anaondoka.
Juma, Juma, wasikilize wazazi wako.
Kaa hapo.
Juma, Juma, usipuzie.